Yako ya shida ama ya taabu, uko na kitu ya kuonyesha? Ambia mtu hiyo ndio mahubiri ya leo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. In the day of your trouble, do you have anything that you can show? Punga mkono kama uko hapa, kama uko hapa. Halo? Hawezi kaa hivyo na uko hapa, punga vizuri. Bwana Yesu asipunga mkono vizuri tafadhali. Haleluya. Alafu andu angi moka ati mwana wana Mungu akalili utwa kwati we ni mindo ni nini. Halo? Kuna chakula hapa, hapa chakula iko. Hawezi kaa hivyo na hapa kuna chakula. Halo, tena mingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke, maandiko anasema jina lake alikuwa anaitwa, in other words, in another language, alikuwa anaitwa ati mumesema hii. Na simu, ni vizuri, ni vizuri, ni kuita vibaya hivyo, simuite tu vizuri. Alikuwa anaitwa Ndolokasi. Ndolokasi, hiyo ndo muitie na ite kama na tujue ni nyinyi wa kama Ndolokasi. Maandiko anasema huyu mama siku zake za afya na wema wake. Maandiko anasema siku zake, in her good days in life, she used to do good things to others.
Tenda wema.
Na maandiko anasema hayo ndiyo yalikuwa maisha yake ya kutenda wema, na akitenda wema kuna wale alikuwa anawatendea wema zaidi, the widows and the orphans. Na maandiko anasema, na unajua kuna watu wanaishi haya maisha kama watakaa wakiwa wazuri siku zote. Usikae kama utakaa ukiwa employed all your years. Kivuva, saizi anza kujipanga ukijua kwamba kuna siku moja utaretire. Usikae kama utakaa kazini miaka yote. Kama mtu siku moja atafanya nini? Unajua ni vibaya sana usha retire alafu unasukumana na vijana huko. Umeretire alafu unasukumana na vijana majenzi, mnasukumana tu. Wewe ukiretire, retire. Lakini mimi nilisema hiyo mambo ya kusema ati ni retire nenda nikakaa nyumbani, hiyo wacha kabisa. Nikiretire nitakuwa na vitu zangu. Mimi kazi yangu itakuwa ni kutembea nikiangalia vitu zangu, nikiangalia miradi na project, si kufanya kazi. Si nikiretire sio wakati wa ukiretire sio wakati wa kufanya kazi, ni wakati wa kuangalia zile my investment ulifanya. Unaangalia mang'ombe, mambuzi, unaangalia ma project. Yewe. Sio ukiretire ndio unaanza kuanza. Na jana kuna mahali nilisikia mtu akisema, if you know that one day you will retire, you should start planning at 20. 20. Uko na miaka ngapi? Ushaanza kusave ya retirement. You are already ready. Unajua sasa ukiuliza kijana anakuambia basi bado sana. But you need to start to prepare at this time. So maandiko yanasema Dorcas siku zake za ujana, wakati mambo yake yalikuwa sawa mazuri, wakati mambo yalikuwa mazuri, biashara zilikuwa zinanonga, mambo yalikuwa yanaendelea. Unajua mimi nashangazwa na watu wako kanisani na wako na maringo sana, maringo na madharau na kiburi ya nini? Tani ya kiburi. Hiyo ni kiburi ya maisha. Kama na by the way, God does not bless you for yourself. Mungu anakubariki kwa ajili ya watu wengine. There is no blessing that you have that is yours. Wacha kukaa hivyo. Hello? Ati unauliza tukatinda ati mutendeti. Mungu.
Na yana kengi muno ba makitai mekwe na utwa. Peter ni wa mwisho. Peter akimaliza kuoa ndeno ako hapa.
Amen.
Hello? Na pia niko na majenzi wengine wadogo wadogo pia wataoa. Tafadhali usifikirie ati juu umesaidia Peter umemaliza, ndio kuanza. Na nikwambie hivi, ikiwa hutakuwa msaada kwa Peter, kuna watu Mungu ataleta. Nimesema Peter na Sara. Kama hutakuwa msaada kwa, kuna watu Mungu ataleta. Lakini ole wako. Ati nikwithia maundu maendee nesa, ndwikalanye nesa na andu. Ona andu baoya mundu chai. Ni mwajangi hiyo mchezo. By the way, wewe ulinunulia chai mara. Ken, wewe ulinunulia chai mara ya mwisho lini? Chai tu. Chai tu, chai. Mimi sitaki vitu nyingi, chai tu. Nasema acha leo ninunulie basi chai. Kachai tu. Kachai tu. Simu alao basi uko wapi? Nataka kupeleka Cave Deli. Kuna hoteli imejengwa siku hizi iko pale. Inaitwa Cave Deli.
City.
Unanipeleka hapo, unaninunulia samosa. Samosa na cappuccino.
Spoil.
Tunakunywa na uniambia haya enda nyumbani. Nilikuwa nataka tu hivyo. Hivyo jaza. Listen to me, my friends. Can I say this? Let me say this. Learn to live well with the people in your good days. You will need people one day. Tuachana hiyo madharau na kiburi ya maisha tunakuwa nayo. Nasema mundu ekala bangile. Kwa hivyo wanakaanga na kitu yake. Ndoka siku maandiko anasema aliwajali mayatima na wajane. Na maandiko anasema na akawatengenezea manguo ikoi na itome.
Katani. Katani.
Bwana Yesu asifiwe. Hii si ni kikoi. Hii ndio inaitwa kikoi. Ndio hii. Adileso. Bali mniambie niko sawa. Ukinunua sasa ile ingine ununue mbili. Oh, kaninye na ile dogo. Kwani no bubu akaja kama naona mbesa akathoa na ingowe. Vibaya. Saa zingine mwachange kutuwekelea majukumu zote Peter. Saa zingine mwachange kutuwekelea majukumu yote. Saa zingine wewe ukienda kukutana kitu mzuri, enda nunua kitu, letea mzee. Acha kusema ati ni majukumu yako. Wajibika. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Dorcas siku zake za uhai wake alipokuwa anaishi, mambo yalipokuwa mazuri, alikaa vema na watu, akashona Kiswahili songezi na wata vikoi, kikoi. Kiswahili inaitwa, Kiswahili ni kikoi. Kiswahili ni kikoi kweli? Ndi kikoi ndio Kikamba. Kiswahili inaitwa kikoi. Na kingi inaitwa aje Kiswahili? Kiswahili ni kikoi. Kizungu pia ni kikoi. Na Kikamba pia ni kikoi. Inategemea mahali ulisomea. Unajua kuna watu hapa walisomea Kathonzo. Zongdonya huko kwa ye mulwa. Na mwalimu wa Kiingereza alikuwa hawezi akatamka vitu vingine zote vizuri. So tu vile alikufunza kutamka hivyo ndio tu unatamka. Bwana Yesu asifiwe. Alitengeneza kikoi, nyingi ni vikoi, na akawapatia watu waliokuwa wanahitaji. Maandiko yanasema na Dorcas akafikia wakati wake wa kufa.
Aha.
And she died.
Aka.
She died. And you know, it's good to remember that one day you will die.
Unajua hii mahubiri hatuhubiringi kanisani. Vizuri kujuanga siku moja utakufa. Amen. Ai kama unajua mamamuka, siku moja utakufa, siku moja. Wacha kukaa hii dunia kama hautakufa, lakini hatukufi haraka hivyo tafadhali. Sio ati wakati wa Mungu ukifika, si ndio? We are not going anytime soon. Not now. Tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kanisa ya kujenga. Alipokufa, maandiko yanasema wamama walikuja na hawakuja na mikono mitupu. Walikuja, mtu anipatie ingine.
Evidence.
Kiko ingine. Ne leso ingine mzuri. Hii siko sure kama nitarudisha hii. Kina kitunga yande. Hapo chini. Kuna uwezo wa sasa. Hello. Teno sinataka ikae hapo chini. Leo imani hapo mama.
Kazi wa leso.
Unajua umeifunga ikakaa kama ni kitu mbaya lakini sio. Na hapo ndio mtima. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Dorcas at her deathbed, when she was died, there was evidence of what she had done. Kulikuwa na kitu. Kulikuwa na kitu physical. Kitu wamama walikuja, maandiko yanasema walimzunguka wakilia. Wakaambia Peter, hii ni yeye alitutengenezea. Mimi ninakuuliza wewe, uko na kitu hapa hapa kanisani na hata kwetu, kuna kitu unaweza onyesha umewahi fanyia mtu? Na si lazima ukifanyia mtu akufanyie. Ukifanyia mtu wachana na yeye, enda. Acha kusema ati nimekufanyia kesho nifanyie. Ukifanya wema enda. The women came with evidence. Angalia mtu vibaya mwambie they had evidence.
Evidence.
Mnaona niko na evidence? Ndio mnaona evidence? Wewe uko na kitu unaweza kuonyesha kwa mtu yeyote ama kwa kanisa ukasema hii screen mnaionanga hapa mimi ndio ni. Listen to me. In your day of trouble you should have something you can show God. Leo hii ukipatwa na shida, shida mbaya, alafu uambiwe jitetee, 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 wewe utajitetea? Tithe umekula kutoka January, sasa tuko Novemba, mpaka tithe ya Novemba ushakula. Uambiwe sasa jitetee, ukaendelea hata uende tithe ya mwaka mzima. Umekula tithe ya mwaka mzima alafu unaambiwa jitetee. Utajitetea aje? Utajitetea aje tukiwa na jamii ya vijana kama hawa? Hawa vijana tu, vijana tu hawa. Wanataka kuoana. Na maina hapana kibindi. Wameamua kuoana vizuri. Na ni hawa. Alafu masaa ya kutoa yakifika, unajipigia simu wewe mwenyewe. Eh? Pia kuna watu wanakuwa wabaya sana. Yaani unajiwekea ringtone, unaweka ringtone yako wewe. Wewe unaweka, unaenda kwa ringtone, unaweka ringtone, unafinya, alafu unatoka. Wewe mwenyewe. Angalia mtu kwa uso mwambie you should have evidence. Something that you can show. Na huyu jamaa aliimba hiyo kawimbo ndio alikuwa. Suomwe usio wako koneka na mawe ya makumaseo maumete. Suomwe usio wako koneka na mawe ya makumaseo mautete. Suomwe na mawe ya. Funza huyo mtu aje. What?
Ndolokasi wa Yesu. Yeah. Wewe kuna kitu inaweza kuonekana umewahi fanya, ama kazi yako ni kuongelelea tu watu, na ukiona watu wakifanya kazi wakisimama na pita, unaanza kusema ndi pita pita. Yaani mbona kitu kija pita naona kile tofauti, sio tofauti. Halo. Na ndio maana nilikuwa nakuambia hivyo, ndio ukisimama ukienda nyumbani ujue ya kwamba ule wema unautenda ni hazina yako ya kesho. In fact ni ya kesho na hata ya leo. Halo.